E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mange Kimambi ameona haitoshi, ameamua bwana kuposti hii ni picha ya Diamond na Zuchu na kuandika kwamba Diamond na Zuchu tuna habari yao. Anasema kwamba jamani ni wakute kwenye app. So manake bado Mange Kimambi anazidi kuzungumza kuhusiana na kile ambacho kilitokea siku ya jana, Diamond Platnumz kumchamba na kumsema vibaya Zuchu. Shida ilikuwa ni nini? Nini chanzo? Ndo kitu ambacho Mange Kimambi bwana akakielezea huko kwenye app. Lakini hapa maoni ya watu kwenye peji ya Mange Kimambi, huyu akaja akasema kuna taarifa mtu anapewa kwamba kuna taarifa mtu anapewa mikungu hapo. Huyu akaja akasema nyie wenye kwamba nyie wenye mko kwenye app mmeshindwa kumshawishi Mama Kenzo alete huu udaku huku. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba huyu naye jamani, maisha yake bila Zuhura hayaendi kabisa Mange Kimambi, maana kila siku ndo anamsema tu Zuchu, sijui ndipo anapopatia hela. Huyu akaja akasema kwamba taarifa za mastaa ndizo anazopenda kuandika. Zuhura angelikuwa kama wewe na mimi hata asinge shughulika naye. Huyu akaja akasema kwamba kama vyenye wewe yako hayaendi usipoview Mange Kimambi. Huyu akaja akasema pia kwamba ila majibu bwana. Huyu akaja akasema Mange Kimambi mblock huyo mtu. Huyu akaja akasema Zuhura apigane tu jamani na Chibo, mshinde nampa t-shirt. Huyu akaja akasema kwamba bora ukose damu utachangiwa kuliko kukosa hela ya app. Huyu akaja akasema kwamba nimeenda nikakuta hujaweka kitu. Mange Kimambi, Diamond Platnumz na Zuchu wanabebeshana mimba lini? Huyu akaja akasema kwamba wanampaka vitukuu, sema ndo hivyo, kwamba Zuchu anampaka vitukuu, sema ndo hivyo, wanaishia chooni. Huyu akaja akasema pia kwamba sawa bwana, wewe naona una taarifa zake za ndani. Mange Kimambi, ifike siku bwana uamue kuokoka na umpe Yesu maisha yako. Haya mambo ya duniani yana mwisho wake haya. Anasema kwamba habari ya kutufichulia mambo ya ufisadi tunakubali, lakini huu mbea mwingine achana nao dada. Huyu akaja akasema kwamba kawe naye bwana una kamdomo kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Yesu Kristo anarudi mbinguni, tuaminini na kutubu dhambi zetu. Okay, kwa hiyo akasema kwamba tushakuchoka bwana. Huyu akaja akasema kwamba wadada nifanye sasa na mimi nijiunge, maana nimechoka kuwa mpenzi mtazamaji. Kwa sababu kwamba ndio maana Zuchu bwana jana alibaki peke yake maskini. Huyu akaja akasema pia kwamba I can never imagine jinsi gani Zuchu anateseka na hilo penzi.
Haya ndugu zangu, leo na story mbili tatu hivi za kuwapa tamtamu. Story ya kwanza nitawapeni ya Diamond na King'ang'a, kinachoendelea kwa sasa hivyo yani. Ndugu yetu yule King'ang'a na hali ngumu. Anyway, haya nawapeni hiyo ya King'ang'a na Diamond, alafu nimepata video sasa hivi sasa ambazo ziko clear zaidi za tukio lilivyotokea la Gigy Money na Uncle T mpaka kupigana ngumi jana. So yani kuna kitu ambacho I don't know, I have this thing yani huwa inanibother yani si mwanaume kumpiga mwanamke. Alafu si kwa nini tunasema wamepigana, hawajapigana. Ni yani hapa cha kusema ni kwamba mwanaume kampiga mwanamke, you know, at the end of the day yule yani still ni mwanaume yule, you know. Na hichi ndo kitu ambacho wanawake inabidi wakikumbuke siku zote. Hawa wanaume wanaojiweka mashoga manini, msiwachukulie kama mademu wale. Wale ni wanaume wale. Kwenye ngumi wanakuwaga yani wanaume kamili yani kabisa yani. Yani wale kulegea kwao labda ni wakiona you know, ndo wanalegealegea, lakini kwenye ngumi wa kiume wale. So hii tuseme ni kwamba ni issue ya mwanaume kumpiga mwanamke. Although kwenye video yani haya ndugu zangu, leo na story mbili tatu hivi za kuwapa tamtamu. Story ya kwanza nitawapeni ya Diamond na Na King'ang'a, kinachoendelea kwa sasa hivyo yani. Ndugu yetu yule King'ang'a na hali ngumu. Anyway, haya, nawapeni hiyo ya King'ang'a na Diamond, alafu nimepata video sasa hivi sasa ambazo ziko clear zaidi za tukio lilivyotokea la Gigy Money na Uncle T mpaka kupigana ngumi jana. So yani kuna kitu ambacho I don't know, I have this thing, yani huwa inanibother, yani si mwanaume kumpiga mwanamke. Alafu si kwa nini tunasema wamepigana, hawajapigana. Ni yani hapa cha kusema ni kwamba mwanaume kampiga mwanamke. At the end of the day yule yani still ni mwanaume yule. Na hichi ndo kitu ambacho wanawake inabidi wakikumbuke siku zote. Wanaume wanaojiweka mashoga manini, msiwachukulie kama mademu wale. Wale ni wanaume wale. Kwenye ngumi wanakuwaga yani wanaume kamili yani kabisa yani. Yani wale kulegea kwao labda ni wakiona ndo wanalegealegea, lakini kwenye ngumi wa kiume wale. So hii tuseme ni kwamba ni issue ya mwanaume kumpiga mwanamke. Although kwenye video yani haya ndugu zangu, leo na story mbili tatu hivi za kuwapa tamtamu. Story ya kwanza nitawapeni ya Diamond na King'ang'a, kinachoendelea kwa sasa hivyo yani. Ndugu yetu yule King'ang'a na hali ngumu. Anyway, haya, nawapeni hiyo ya King'ang'a na Diamond, alafu nimepata video sasa hivi sasa ambazo ziko clear zaidi za tukio lilivyotokea la Gigy Money na Uncle T mpaka kupigana ngumi jana. So yani kuna kitu ambacho I don't know, I have this thing, yani huwa inanibother yani si mwanaume kumpiga mwanamke. Alafu si kwa nini tunasema wamepigana, hawajapigana. Ni yani hapa cha kusema ni kwamba mwanaume kampiga mwanamke. At the end of the day yule yani still ni mwanaume yule. Na hichi ndo kitu ambacho wanawake inabidi wakikumbuke siku zote. Wanaume wanaojiweka mashoga manini, msiwachukulie kama mademu wale. Wale ni wanaume wale. Kwenye ngumi wanakuwaga yani wanaume kamili yani kabisa yani. Yani wale kulegea kwao labda ni wakiona ndo wanalegealegea, lakini kwenye ngumi wa kiume wale. So hii tuseme ni kwamba ni issue ya mwanaume kumpiga mwanamke. Although kwenye video yani